Kuna msemo unasema kwamba ukiona mwanaume analia basi ujue kuna jambo. Sasa hili limemkuta ChidMapenzi. Huyu alikuwa ni mume wa ShamsaFord na kwa bahati mbaya ndoa yao ilivunjika mwaka jana. Na kama unakumbuka tulishafanya interview na Shamsa hapa kipindi kile tu ndoa yao imetoka kuvunjika na nini, na Shamsa aliongea vitu vingi sana. Sasa Chidi ameshindwa kujizuia na kuamua kutangaza kilio chake mtandaoni kwa kumkosa ama kummisi ShamsaFord. Ameweka picha ya Shamsa kwenye akaunti yake ya Instagram and then akaandika, sitokuwa wa kwanza kulia kwenye mapenzi na kukumbuka Shamsa, nashindwa kujizuia. Vyote ulivyokuwa unanikataza kwa faida yangu mwenyewe ndo sasa hivi naviona. Popote ulipo naomba ujue na kukumbuka sana mama. Akaweka emoji ya kulia. Sina mtu wa kunipa moyo, sina rafiki kama wewe, wewe ndo msiri wangu. Na kukumbuka mama, familia ni kila kitu. Da. Alafu ameambatanisha na emoji nyingi sana hapa za kulia. Of course hii ni post ambayo imeweza kuwagusa mastaa wengi ukizingatia uhusiano wa ChidMapenzi na mastaa wengi. Unafahamu huyu ni muuzaji, ana duka la viatu na nini. Kwa hiyo mastaa wengi wamekuwa na vision na yeye, na hivyo imefanya awe connected sana na watu wengi maarufu. Nimeona comment ya Auntie Ezekiel ambaye yeye amekuja kuweka tu vimoja vya kulia alafu akaandika da pamoja na watu wengine. Hii ni post ambayo imekuwa na reaction kubwa na zaidi ya comments 1000.
Kama unavyosema kwamba ukiona mwanaume analia basi ujue kuna jambo, na kwa Chidi umeona kabisa ujumbe ambao ameuandika unatoka moyoni na inaonyesha ni wazi kabisa amemisi aliyekuwa mke wake ShamsaFord, na ndio maana pia hata mastaa wengi huo ujumbe umewagusa kwa jinsi ambavyo jamaa ameandika, na utapata picha kwamba tayari kumbe Shamsa alikuwa ni mtu muhimu sana kwake, kwa sababu kama unakumbuka tulivyoongea naye pia alikuwa anasema alikuwa anacheza kama mwanamke kwenye familia. Umeona alikuwa akimshauri Chidi, fanya hiki, fanya hiki. Kwa hiyo kwa mwanaume ambaye anaelewa umuhimu wa mwanamke, ndio maana leo ameamua kupost kitu kama hicho akielezea au kukumbuka umuhimu wa ShamsaFord kwenye maisha yake. Na pengine kwa muda huu ambao hawako pamoja, labda Chidi alijaribu kuwa na wanawake wengine katika mahusiano, umeona, na akaangalia akapima uwezo kati ya wale ambao pengine amekuwa nao na mke wake Shamsa, pengine amewapita mbali wanawake wote ambao Chidi pengine hapa katikati alikuwepo nao. Kwa hiyo nadhani ni mtu ambaye kwa Chidi alikuwa ni mwanamke muhimu sana, amemsaidia vitu vingi sana katika biashara zake. Kwa hiyo kwa mwanaume ambaye anafahamu mwanamke bora kama hayupo kwa mwaka au miezi kadhaa, lazima utamkumbuka. Kwa hiyo nadhani yeye kwake bado anatamani kuwa na Shamsa, ndio maana ameandika huo ujumbe kuonyesha kumkumbuka, na anasema hakuna kitu kama familia. Kwa hiyo utapata picha kuna hali ambayo Chidi anatamani kupata, umeona. Kwa hiyo ni katika hali ya kumkumbuka tu mpenzi wako au mke wako.
Sawa, sasa watu wengi by the way, kama nilivyosema, kuna comments zaidi ya 1000 wamemuonea huruma sana na wengi wameanza kumtag ShamsaFord wakitaka amsamee Chidi waweze kurudiana. Kwa mfano huyu anaitwa Pot Gang, yeye ameandika, kwa niaba ya ChidMapenzi kama mwanaume mwenzetu ambaye amethubutu kujianika katika mitandao ili dunia nzima ione, kwa hilo tu shemeji yetu ShamsaFord, tambua ChidMapenzi amekuomba msamaha. Kikubwa nasi kwa niaba yake kama mwanaume mwenzetu tunamuombea msamaha, ila brother kaka Chidi, mtafute mshenga wenu ili aweke mambo sawa na faraja ya moyo wako kupitia ndoa yenu iweze kurudi. Fanyeni kurudiana, na ninyi ni watoto wa Kiislamu na mwezi wa Ramadhani ndio huo, ili funga zetu zikawe heri, fanyeni kusameheana. Miss Dahui ameandika, jamani pole sana, ila kumbuka hata yeye ni binadamu pia, mtafute tu atakuelewa. Binadamu tumeumbwa kusamehe na kusahau. Winnie Lukindo ameandika, haya maumivu kwa ambaye hajayapitia hawezi elewa maana ya maumivu yako na atachukulia kiki tu. Pole sana bro. ShamsaFord mama, you are missed. Please come back. Huyu anaitwa It's Ziza ameandika, pole ila wanaume sometimes muwe mnatumia akili jamani. Mwanamke akikupenda, akakujali, akakuheshimu na kukuthamini, sio kwamba hawezi kuishi bila wewe, ila ni mapenzi tu kutoka moyoni. Na kuonea huruma sana brother, na naona sasa ukitangatanga mtandaoni, ila naomba yote katika yote uweze kusamehewa na mkarudiana kama zamani. Rajabu 234 yeye ameandika, mwanaume kaongea kwa hisia namna hii halafu mbele za watu, Shamsa msamehe muanze maisha upya, kwani kashajutia makosa yake. Mwingine akaandika kwamba Nimeona Shamsa kaposti anaumia kuwa single. Sasa basi miamalize tu, wote mnapendana. Agnes Mgomba yeye ameandika, Shamsa msamee mwenzako please, maana msongo wa mawazo kama huu unapelekea hadi watu kufanya maamuzi magumu. Sasa itakuwa sio vizuri mtu akifanya maamuzi magumu kwa stress, kisa umegoma kumsamehe. Utabaki duniani ukiwa huna amani. Katambua makosa yake, msamehe tu. Na nyie wanaume mkiwa nacho mkitunze jamani, sio mpaka kikiondoka ndio ujue thamani yake. Huyu mwingine anaitwa Chipile 02 ameandika, kweli bro, hakuna haja ya kuficha hisia za moyo wako kwa mtu ambaye kwako ni sahihi. Cha msingi kutoa la moyoni ili uwe na amani. Huu sio muda wa kuogopa kufanya kitu kisa kuogopa walimwengu watakusema. Jenny Winnie ameandika, pole, thamani ya mtu huonekana anapokuwa hayupo. Kakusikia atarudi. Wanawake ni watu wa kusamehe, ataingiwa na huruma, atakusamehe kaka yangu kipenzi. Juicy yeye ameandika, ShamsaFord msamehe huyu jamaa Chidi, hakuna mtu aliye mkamilifu, mapungufu yapo haswa pale mtu anapogundua uwepo wako mkiwa mmetengana. Kuna upendo ndani yake, mfikirie huyu msela anaumia kwa kweli. Lakini The Legendary yeye ameandika, ndo tujifunze kuthamini mioyo ya wenzetu. Mwenzio anapochukua muda wake kukujali, basi nawe mjali. Usiseme nimemshika hapumui. No, hisia kitu kizuri na kibaya sana. Tuheshimiane mpaka unaamua kuingia kwenye mahusiano na mtu, it means umemkubali. Isifike wakati unaanza kumuignore kwa sababu zisizoeleweka. Pole sana bro, wanawake wana mioyo ya huruma sana, muombe msamaha atakusamehe tu. Kaka Chidi, nimeumia sana kwa ujumbe wako, lakini naamini hili lishamfikia ShamsaFord na ataweza kukutishia msamaha. Scout Jenta ameandika, don't worry chafu yangu, kila kitu kinatokea kwa sababu bro. Allah hakosei, Mungu anajua sana mwamba, wewe subiri tu utasamehewa. Sherina Medadi ameandika, pole bro, kiukweli hata mimi nilifurahia uhusiano wenu, sema ndo tena mambo yalikuwa mengi, muda ulikuwa mchache, ila hujachelewa na wala hujaua kwa Shamsa. Rudi ukiri makosa na muanze upya, Mungu atawafungulia milango ya kheri. So asilimia kubwa ya watu ambao wamekuja hapa wanajaribu kumpa pole ama kumpa moyo ChidMapenzi, na wengine wakimtag ShamsaFord aweze kumsamehe na warudiane iwe kama zamani, kwa sababu unafahamu hawa ni wanandoa na wana mtoto kabisa, unaelewa eh? So unaelewa malezi ya mtoto akilelewa na baba mwingine ama mama mwingine yanakuwa ni magumu kidogo. Chidi ameelewa makosa yake na ndio maana leo amekuja mitandaoni kuanza kuandika na vitu vingine kama hivyo. The same as ShamsaFord, unakumbuka aliandika ujumbe kama wiki chache zilizopita akasema kwamba amemsamehe, alikuwa na kinyongo moyoni kuhusu Chidi lakini amekitoa na sasa hivi maisha yaendelee na anamtakia kila laheri, na alimuita kaka kwenye ile post. So sijui kama itawezekana ile ambalo Chidi analitaka kurudiana.
Yes, mimi nianzie hapo kwa kaka. Unasema alimuita kaka katika post yake ile akielezea namna ambavyo anafahamu umuhimu pia wa ChidMapenzi. Lakini swali ni kwamba umepita muda mrefu sana. Umeona miezi 10 wameachana hawa watu. Kwa hiyo sasa nadhani pengine kama Shamsa ana mahusiano mapya, kwa mfano kama yapo, mimi sijui, umeona kama yapo kwa mfano. Je, kwa ujumbe ambao Chidi ameuandika hapo, nafasi inaweza ikatokea? Ukipitia maoni ya watu wengi hapo, wanaamini pengine Shamsa akiona ujumbe wa Chidi anaweza akaangalia moyo, akamsamehe, wakawa pamoja. Umeona? Lakini najiuliza kwa sababu wao ni mashabiki, wameelewa ambacho amekiandika Chidi na wanatamani pengine watu hawa kama wanavyosema wana mtoto waweze kusameana na kuwa pamoja. Lakini pia mtu kama akijua makosa yake, umeona, akikiri makosa yake, akiona kwamba amekosea, inabidi umsamehe. Umeona, hiyo iko wazi. Na katika hasa sisi hapa wa Tanzania au Afrika, mtu anapokuwa amekiri kosa lake, unaweza kumsamehe. Lakini sasa nafasi sasa hiyo ambayo pengine watu wanatamani Shamsa aitoe kwa Chidi kwa sasa hivi itapatikana?
Nimefanya interview siku ile tumekutana kwa Harmonize akasema kwamba bado yuko single. So pengine milango iko wazi ama si ndio?
Sawa, unajua inawezekana iko wazi, lakini unajua sometimes mwanamke akiamua kwamba mimi tayari namfanya Chris kaka yangu, umeona, ogopa sana kufanywa kaka. Sasa pengine labda tayari na alishaandika amemfanya Chidi kama kaka yake, ile nafasi ya kumfanya kuwa mpenzi itakuwepo, afu ni muda wa miezi 10 umepita. Hapa katikati kuna vitu vingi sana vimetokea ujue.
Itabidi Shamsa arudishe moyo nyuma kwa kweli, kwa sababu kwa ninachokiona mimi mpaka Mwanaume kuja kuandika mtandaoni na ukaelezea hivi kwamba unalia, unateseka kisa mwanamke, kidogo inataka ujasiri, unaona. So inawezekana pengine amejaribu sana kumtafuta private. Nimeona kuna watu wengine wanamwattack Chidi wakisema kwa nini umekuja kupost mtandaoni, kwa nini namba yake hauna, kwa nini usimfuata hata DM? Lakini inawezekana pengine amepambana sana kumfuata huko, lakini pengine Shamsa kama haelewi hivi, anaona pengine jamaa kama hayuko serious. So ili kuonekana kwamba ninakimaanisha ninachokiongea, naamua kusema hadharani, kama kuweka tu ushahidi, pengine kama ikitokea tumerudiana mwisho wa siku nisije kuzingua tena kwa sababu niliomba msamaha mbele ya watu. Unaelewa vizuri. Na unafahamu mahusiano yao ama ndoa yao ilikuwa sio siri, wote ni maarufu. Shamsa ni maarufu, Chidi naye amekuja kupata maarufu kutokana na kwamba amekuwa anajihusisha ama amekuwa karibu sana na watu maarufu. So ndoa yao haikuwa siri, ilikuwa ni ndoa ambayo inafahamika. Kwa nini, kuna ajabu gani ya Chidi kuja kuomba msamaha hadharani leo? Unaona? So mimi bwana, I think Shamsa kama kweli yupo single, wanaweza kakaa wakajenga, kwa sababu wao ni wazazi, walishakuwa wanandoa na nini, wakasameheana na maisha yakaendelea. Ndio kitu ambacho naweza nikakiona hapa.
Sema nimekaa nikaa nawaza kitu kimoja, unajua inaweza kama katika ndoa au kama uko na mwanamke wako, alafu kuna wakati kama ukawa unaona vile auoni ni kama ana umuhimu kwako, unajua kama ana faida fulani hivi, akija akiondoka sasa
Na maajabu.
unawaza da, kumbe huyu mtu alikuwa ni mtu muhimu sana katika mahusiano yetu. Na kama nilivyokuambia, pengine katikati hapa Chidi ameona watu wengi sana, amekutana nao wanawake wengi, lakini naona kabisa bado hawajai kwa Shamsa. So nimejifunza kitu kimoja ndugu yangu, na wewe pia ujifunze hapo.
Somo hili nasema ni somo fulani amazing. By the way, tunawapenda wanawake wote duniani na wanaume wote tuheshimu wanawake, au sio? Especially ambao mmeshaingia kwenye ndoa, basi heshimuni wake zenu, maisha yaendelee.
Nawapenda sana.
Mna mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.